Hello, katika video ambayo nimeiposti, kuna video ambayo nimeweka chini ya video hii. Umeona nimeweka link. Nimeonyesha jinsi gani nilivyozitafuta hizi mechi na nikazipata. Umeona, nimeonyesha jinsi gani unaweza ukatafuta mechi ambazo zina 90% ya ushindi. Umeona? Kwa hiyo hizo mechi baada ya kuzitafuta nikazipata, na ndo ambazo ni hizi hapa hizi. Kuna mtu nikamtumia mkeka, yeye akachukua hela akasteki, kwa sababu tulijilizisha wote kwa pamoja, lakini kama hujajilizisha, ila mimi nilijilizisha. Sasa katika video hii nitaenda tena kukuelekeza 1 hadi 100 jinsi gani utazitafuta mechi kama hizi popular na ukaweka pesa yako ukapata ushindi. Unazitafuta vipi? Kwa sababu mechi nyingi kwa sasa hivi ninavyozungumza ziko live, tutaenda kwa wakati huu kuweza kuzitafuta hizo mechi. Lakini pia kuna baadhi ya watu watanufaika na hii video, watanufaika sana endapo kama watasikiliza kile kitu ambacho naenda kukuambia. Twende kazi. App ya kwanza tutaenda kutafuta app ya Draw Win Draw. Kama hujui jinsi ya kutumia app Draw Win Draw, nitaenda kukuelekeza hii Win Draw. Win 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 draw win draw win draw win draw win draw, hii hapa hii. Hiyo ndo app yenyewe ambayo unatakiwa kuitafuta. Umeona? Hiyo application ni hii hapa. Umeona win draw, tutaingia hapa. Yaani ndio hujui chochote, yani hujui chochote, hujui chochote. Sasa napataje angalau hata basi mechi kidogo yenye uafadhali ambayo itanipa matumaini? Nikishafika win draw utaweza kuona hii sehemu. Tunaweza kuingia sehemu ya accumulate. Hii ni accumulate, wamefupisha tu na sehemu hii hapa. Nitaenda kugusa sehemu hii. Umeona? Nikishagusa hapa utaweza kuona hii ni Julai 12 hapa ninapozungumza. Kwa hiyo natakiwa ni click all prediction for today. Kwa hiyo nita click hapo. Nikisha click huku chini nitashuka huku chini. Huku nashuka taratibu kama unavyoona. Kuna mechi nyingi zisikusumbue, endelea tu ku scroll down uweze kusubiria hizo mechi. Kuna Heath na Dunfermline, hii amempa Heath ashinde. Sligo, nadhani mechi zinazoendelea ni hizi za kina Sligo Ireland zitakuwa bado kucheza kwa sababu sasa hivi ninapozungumza ni saa 1. Pamoja na Ireland wa kina Kelly, utaweza kuona Kelly hapa. Hii ni over 2, over 2.5, ama ashinde huyo nyumbani. Sawa, tuminakili hiyo mode na Flick Stadi. Hii mechi ilikuwa haieleweki ni nani atashinda. Sidhani kama mechi itakuwa tayari, lakini pia kuna Malmo. Malmo kama unavyoona, kuweza kuona tulizungumzia kwamba ni popular match kwa sababu ni mechi ambayo na katika website nyingi sana wameionyesha. Umeona website nyingi wameionyesha. Kwa hiyo wakishaionyesha, yani kuna ile siku kama unaingia mtandaoni na unafuatilia website nyingi za tips, hiyo mechi unakuta wameiweka. Ukienda huko unakuta wameiweka. Afu wameweka option ile ile tu. Asilimia kubwa hizo mechi zinakuwaga zinatoa, na ndio mechi ambazo nataka nikuonyeshe leo uweze kuzifahamu. Okay. Kuna mechi ya Vasco da Gama na Botafogo, hii tumeiweka kwenye kikapu, lakini pia najaribu kutafuta mechi nyingine, mechi ya yote nitayoipata. Okay, yote nitayoipata. Okay, hapa tunatoka. Tunaona umeangalia hizo mechi, yani ili uweze kuzifahamu vizuri unatakiwa tu kuziangalia tu hizi mechi. Wewe angalia tu hizi mechi zote zinazochezwa leo, ziangalie. Umeona kuna hawa the strong, umeona hii hapa, ziangalie na uzinakili. Umeona Strong ameshinda Universidad de Chile, ashinde goli 2. Umeziangalia? Okay, sawa, nimeshaziangalia. Lakini Forteza ashinde Forteza, Diquaito, utahama sasa, utaenda kwenye application ya VTBet. Umeona? Utaenda katika application ya VTBet ama website ya VTBet. Ukisha search hiyo VTBet, hizi ni app ambazo mimi waga nazipendaga sana pindi ninapokuwa natafuta ushindi kila hali na mali, huwa nafanya mbinu nyingi sana. Huku chini Turki ndio hizo Sligo na Delhi. Sligo na Delhi sijui ni saa ngapi, lakini kule unakumbuka hii Sligo na Delhi waliweka over 2.5. Haya matangazo ni matangazo ambayo kawaida waga yanatokea. Kwa hiyo okay, Sligo na Delhi. Tuwe tukaiangalia kwanza Sligo na Delhi. Hii Sligo na Delhi. Hii mechi kweli ipo au imeshachezwa? Sligo na Delhi. Mimi hapa nitaishikilia, nitaiselect hapa Delhi, nitakopi.
Umeona, baada ya kufika hapa, hii ni app naitumia ni Pesa. Hii ni Pesa Norway, hii hapa Daily City. Hii hapa ni Pesa ambayo naitumia. Umeona Sligo Rovers. Hii ni over 2.5. Yaani popular yake ni over 2.5 ambayo ni correct score kwamba huyu atapata goli moja, Derry City atapata goli mbili. Hii ni mechi ambayo mimi nimeinakili na wewe pia tumeinakili. Lakini over 2 ina odi kubwa. Umeona ina odi kubwa. Umeona sasa hii odi mimi nitaiadi. Umeona nitaiadi hii odi na nitaenda kujiridhisha kama umeweka over 2 kweli hii mechi inaweza katoa over 2. Nitaingia sehemu huku juu niko kuonyesha, nitaingia upande wa statistics. Nikishaingia upande wa statistics nitaenda kuangalia recent games. Recent game nitaenda kuchambua walitoa magoli. Okay, Derry City hapa nadhani ni hiyo walitoa magoli. Kwa hiyo hawa wanatoa magoli, lakini wenyewe wanapokutana wana nani gani? Katika takwimu ambayo nimeangalia hapa kwamba kama mechi ya mwisho huyu alitoka 2-2 na yeye alitoka 2 na huyu 2-2 na yeye alitoka 2-2. Hii mechi inaonyesha kiasi gani kwamba hatua inayofuata anaweza kashinda yoyote. Yaani mechi hii anaweza kashinda yoyote. Na lakini pia nitaenda kuangalia performance ya wenyewe. Kwa hiyo nitaingia full stats. Nikishaingia full stats nitaenda kugusa sehemu moja hivi ambayo ni head to head kabla ya kuangalia standings. Head to head mechi ulizo play mechi 6. Okay, mechi ya mwisho Derry alishinda. Kama Derry alishinda, umeona inaonyesha Derry ni mzuri, alishinda, Derry alishinda. Kwa maana kwamba hii mechi ni ngumu kwa upande wa Derry, watamkazia kwa sababu mechi ile alishinda. Kwa hiyo kama mwenyewe atakuwa mrahisi wa kuruhusu magoli, anaweza karuhusu goli. Tunenga Derry yuko nafasi ya 10. Derry anacheza nani? Hapana, Sligo. Sligo yuko nafasi ya 9, Derry yuko nafasi ya 3. Ni nafasi mzuri, lakini pia hata ana mechi chache. Kwa hiyo Derry ana performance kubwa sana ya kushinda. Kwa hiyo hii mechi kwa vyovyote hii over 1.5 unaona ina asilimia kubwa sana ya kutoa. Lakini pia Sligo kumomba goli moja, apate goli moja. Sasa tumeshaona kwamba ipo hivyo, tutatoka tutaenda katika website zingine kuangalia kama je ni kweli. Hapo nimenakili mechi ya Derry kwa sababu ni mechi ambayo haijachezwa. Tunaweza tukaangalia hata mechi za kesho, ila inakuwa kidogo ngumu, inabidi usubiri kesho ndipo uzitafute hizo mechi. Derry. Utaweza kuona hata huyu pia naye ni mtu ambaye ninamwamini, kaweka magoli 3. Kwa hiyo hii mechi bwana, kwa sababu na shida nitaweka hii goli 3. Lakini pia kuna mechi ya Universidad de Chile. Kwa hiyo tuliona atashinda goli 2. Kwa hiyo Universidad de Chile hadi sasa hivi tunaona kwamba ana uwezekano mkubwa wa kushinda. Kwa hiyo hii mechi pia ni popular, ni mechi ambayo nimeona imerudiwa rudiwa baadhi ya watu ambao ninawaamini. Na ili ufanikiwe kwenye hizi prediction, kama wewe ni mtu ambaye unaanza kujitafuta, ni lazima utafute watu ambao unawaamini. Hata kama huwafuati moja kwa moja, lakini mawazo yao ukichanganya na mawazo yako moja kwa moja utaenda kufanikiwa. Kwa hiyo jitahidi sana kutafuta watu wa design hiyo. Umeona mechi ya Molde, na unakumbuka nilikwambia hii mechi haieleweki, anaweza kashinda Fredrikstad au Molde, na kweli hadi sasa hivi Molde anaongoza. Lakini mechi bado haijaisha. Hii mechi bado inaisha, na ndio maana huyu kampa double chance hii mechi. Lakini mimi na imani anaweza Molde hata pia akashinda. Universitatea Craiova hii pia niliona utauradi. Leo nimeona kama ni mechi, kuna mechi ambazo zilikuwa zinaonekana kabisa mafanikio fulani. Kwa hiyo kwa hapa tumejiridhisha kwamba Sligo na Rovers Derry City ni over 1.5, lakini bado tutaenda kumtafuta Foribet. Tutaenda kutafuta mwanangu wa Foribet, lakini pia kuna football, tutaingia hapa Foribet. Unaona? Foribet tuende kutafuta mechi ya Derry. Hii Derry. Huyu kaweka 2-0. Mimi sasa kwa sababu kaweka 2-0, umeona hapo? Mimi kwa upande wangu naamini Sligo Rovers atapata goli moja, naamini. Kwa hiyo mechi ina both team to score. Mimi binafsi kwa uchambuzi wangu. Lakini kwa wewe unaweza ukampa Derry apate goli 2 ama Derry ashinde au asare. Maamuzi mazuri over 1.5 ni matokeo ambayo ni yana uwezo mkubwa kutokea. Kwa hiyo kama unahitaji odds 2 na mechi ziwe 2 tutachukua hii, lakini kama unakumbuka pia hata Kerry nayo correct score yake ilikuwa hii. Umeona kule ambapo tumeangalia mwanzo kabisa, na maana nakwambia ziangalie hizo mechi uzinakili. Yaani kama unazinakili hizi nimeonaje Kerry. Lakini mechi nyingine Universidad de Chile naye tukishuka huko chini tukaangalie Inakuwaje? Universidad de Chile prediction today. Okay. Umeona eh? Tutatafuta Universidad de Chile kwa nenda haraka haraka huku chini. Moa hii saa 2, okay. Leo ni Jumamosi hapa napotengeneza video, alafu ni majira ya saa 1 Universidad de Chile. Umeona hii? Yule jamaa akasema 2-1, huyu naye akasema 2-1. Kwa hiyo maana yake sasa huyu 2-0, maana yake kwamba ndio wanatabiri, lakini watu wote hawawezi kukosea. Umeona? Yani watu wote hawawezi, au yani yule ajui, huyu ajui na mwingine tena ajui, kitu kama hicho ni kigumu. Kwa hiyo kwa maana kwamba kama unataka odds mbili ambazo zina 90%, basi utaweka hii hapa over 1.5, utamaliza na daily over 1.5, basi. Ila kama unataka ngumu kumeza, hii unaweka over 2.5, hii unaweka over 2.5, basi umemaliza. Ya kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo kama ngumu kumeza over 2 over 2 over 2, umeona hiyo ni ngumu kumeza. Yani hapo unataka hela. Yani hapo unataka hela. Na nyingine unaweza ukaichukua hii hapa, hii FCB. Nadhani kule pia tuliona ni mechi ambayo ni kama popular fulani hivi. Hii mechi bwana, hata na imani over 2 pia inaweza ikawa inatoa. Kwa hiyo unaweza ukachukua mechi zako tatu, ukaweka mzigo na ukatulia. Okay, Universidad de Chile ni hii hapa. Tunaenda kuiona hapa statistics, kama kweli wanaweza wakatupa kile kitu ambacho tumekiona. Ya Universidad de Chile hii mechi bwana ni over 1. Kwa sababu nasema hivyo, Colo-Colo alipigika mechi hii hapa, lakini anaonekana sio mchovu sana. Yaani sio mchovu Colo-Colo. Na hii nilikuwa ni timu yangu ya msimu uliopita. Nilipokuja kumuona Universidad de Chile nikaona okay, sio kesi. Hii mechi huwezi kumpa dhamana kubwa naona na Universidad de Chile. Kwa hiyo hii tutaenda tukuweka vile vile. Tutaenda tukuweka over 2.5. Umeona mechi nyingine ni FSCB. Ni kule Romania. Hapana, nimekosea. FCSB hii ni kule Romania. Umeona kule Romania headmaster Herimani Star Herimani Stadi. Hii hapa nimeipata. Hii ya shinde. Unaona odi yake. Kwanza odi yake ni zile odds ambazo nazipenda. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivi hapo katulia. Hermanstad, alafu hii ni ligi imeanza. Kwa hiyo na Hermanstad ni timu kibonde mwaka jana na msimu ulioisha alikuwa kibonde, labda sijui kulingana na msimu wa sasa hivi itakuwa ni timu ya design gani. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata hata odds 6 hizo. Unaona hizo? Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutafuta mechi ambazo zinaweza kidogo zikakupa 90%. Na ukifanya hivi wewe ni mtu wa kula tu. Yaani wewe utakuwa ni mtu wa kula tu. Hata kama leo ukimkosa, kesho ukichagua tena unampiga. Unaona, kesho ukichagua tena unafanikiwa, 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 unafanikiwa. Umeona, hivyo hivyo. Ya, kwa hiyo hii ni mbinu ambayo nimeamua kukuonyesha uweze kufanikiwa, lakini pia chini ya video hii kuna video nyingine ilionyesha jinsi gani ya kutafuta hizo mechi, na hii ni ya kampuni ya Paripesa. Jinsi ya kupata hii app, ingia Google, andika Paripesa. Ukishaandika Paripesa, jaza akaunti yako, lakini promo code usahau kuweka Rama 50, utapata bonus hadi 130% ya kiasi ambacho utakiweka kwa mara ya kwanza, utapata hiyo bonus. Umeona, ndio hivyo. Hakikisha una subscribe katika channel hii kuendelea kupata update ambazo tutakuwa tunatoa mara kwa mara katika channel hii. Asanteni.